Ile vita ya kuwania kiungo Moussa Balla Conte kutokea pale nchini Guinea imeisha baada ya Yanga kumtambulisha rasmi ikizidi kete wekundu wa Msimbazi Simba iliyoanza mapema kumtamani mchezaji huyo. Iko hivi, Simba ndio walikuwa wa kwanza kumshawishi kiungo huyo wa CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia, kisha wakazungumza na kukubaliana mambo ya msingi bila kumsainisha. Yanga ikaingilia kati dili kwa kufanya mazungumzo na kukubaliana, lakini baadaye wakaenda pia kwa klabu anayoichezea yani CS Sfaxien. Klabu mbili zikagongana kwa uongozi wa timu hiyo, kisha kuanza kuvutana kununua mkataba wa mwaka mmoja ambao Conte aliubakiza ndani ya klabu hiyo. Hata hivyo, habari zinaeleza kuwa Yanga ilishamalizana na CS Sfaxien kwa kulipa dau ambalo lilikubalika na Waarabu hao, kisha ikapewa ruhusa ya kumalizana na mchezaji husika. Akili ambayo Yanga ilitumia ni kutuma mkataba wa awali ambapo Conte alikubaliana nao na Sfaxien hawakuchelewa, wakatuma hadi hati ya uhamisho ya mchezaji wa kimataifa yani ITC ambayo tayari ipo ndani ya majengo ya shirikisho la soka TFF pale Karume jijini Dar es Salaam. Wakati huo Simba ilikuwa inaendelea kumtumia kipa anayeitumikia timu hiyo Musa Kamara kumshawishi kiungo huyo asikubali kumalizana na Yanga kwa kuwa wao ndio sehemu salama. Kama haitoshi, Simba kupitia kocha Fadlu Davids akafanikiwa kuzungumza na kiungo huyo akimwambia kwamba yeye ndiye anamtaka na anajua wapi anakwenda kucheza. Simu hiyo ya Fadlu inadaiwa ilizidi kumtia ugumu Conte kukubaliana na Yanga, akionyesha kukerwa na Sfaxien hatua yao ya kumalizana na mabingwa wa Tanzania wakati hawakuwa wamekubaliana naye. Inafahamika kwamba Conte alishawishika na mazungumzo yake na Fadlu akiona uhakika wa nafasi yake, hatua ambayo Yanga ilikuwa inakwama kufanikisha hilo kwa kuwa hawakuwa na kocha zaidi ya kiungo huyo kuzungumza na mabosi wa juu wa klabu hiyo. Yanga kuona utata huo ikamsafirisha rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said na kwenda kwa bosi mmoja kwenda Guinea aliko Conte na kumalizana naye na kukubali kusaini mkataba wa miaka 3 na jana ikamtambulisha. Kutoa kwa Conte kunafungua milango ya Khalid Aucho kuondoka klabuni hapo kama tulivyoripoti na inavyoripotiwa kwamba ameomba kwenda Israeli aliko swaiba wake Kennedy Musonda, lakini kunazidi kumweka pabaya Clatous Chota Chama kuendelea kubaki kikosini kwa kanuni ya nyota wa kigeni, kwani tayari Yanga imeshasajili nyota wengine wawili wa kigeni akiwemo mshambuliaji Celestin Ecua na kiungo mshambuliaji Mohamed Doumbia. Kanuni inaruhusu kila timu kuwa na wageni wasiozidi 12. Bana, shukrani sana kwa kuwa nasi. Hii ni Pass Bongo kwa exclusive stories za burudani, michezo na maisha. Mimi naitwa Madi Ali. Bye.